Kwa habari isiyoegemea upande wowote kutoka kaskazini mwa bonde la Ufa hadi magharibi mwa Kenya. Tunakupa habari kemkem kutoka kila sehemu pindi zinapojiri. Tunasema jinsi ilivyo bila uoga, tukikutangazia kutoka mjini Kitale. Hii ni Muliko na Radio Simba 96.9 FM.
Hujambo msikilizaji na karibu usikilize Muliko la Radio Simba. Jina langu ni Hesbon Magangi. Gavana wa kaunti ya Kisii Simba Arati hatimaye amemteua anayempendekeza kuwa naibu gavana katika kaunti hiyo. Jina la Elijah Obebo ambaye ni mwenyekiti wa bodi ya kuajiri wafanyikazi katika kaunti ya Kisii limewasilishwa katika bunge la kaunti ya Kisii kama ambaye anayempendekeza kumrithi aliyekuwa naibu gavana Dr. Robert Monda ambaye alitimuliwa majuzi. Huyu hapa ni kiongozi wa wale wengi katika bunge la kaunti ya Kisii kufuatia uteuzi huo.
Asante sana. Kwa majina najulikana kama Henry Molaja, kiongozi walio wengi katika bunge la Kisii. Leo mchana gavana ametupa jina la mmoja ambaye anaitwa Elijah Obebo ili haje kuwa deputy governor wake baada ya yule aliyekuwa ambaye Daktari Monda kuwa impeached. Sasa sisi katika gavana alipewa vile yule alikuwa impeached 14 days anominate jina alete katika bunge, na hilo ndilo amefanya, ameleta jina hilo la Obebo, na sisi kama bunge tuko na siku 14 ku make sure tumechukua hilo jina katika committee ya appointment ambayo tumeambiwa hilo jina liende pale, tuangalie, tupige msasa, tulete lile jina katika bunge. Lakini kama huyu chairman ambaye wa board tulikuwa tumeshaangalia, mimi na Keti katika appointment tuliangalia vyeti vyake tukavipiga msasa, ni jamaa ambaye watu wana ako sawa, vyeti vyake viko sawa. Mimi kama mwanachama wa ODM, sababu hiyo ni sheria, na Secretary General wa Kisii, na imani kuwa yule ni member wetu wa ODM na tunamkaribisha aje awe deputy governor, tufanye kazi. Hilo tu ndilo tunaomba.
Ulimwengu unapojiandaa kwa siku ya maji Jumaa wiki hii, maadhimisho ya kitaifa yamepangiwa kufanyika katika mji wa Kakuma, kaunti ya Turkana. Kaunti hiyo ni mojawapo ya maeneo kame nchini ambayo yameshuhudia migogoro ya kijamii yanayochochewa na uhaba wa maji. Kauli mbiu ya mwaka huu ikiwa ni umuhimu wa maji kwa kukuza amani. Kaunti ya Turkana imeanza kuwekeza kwenye miradi ya kuvuna na kusambaza maji ili kuzuia vita vya mara kwa mara baina ya wafugaji. Maeneo mengi ya Turkana yana maji yenye chumvi na hivyo kufanya maji hayo yasiwe salama kwa matumizi ya binadamu.
Good number of boreholes that have been extracted are saline, and therefore if we can do the desalination of this, if we can introduce the desalination plants for this water, at least we will be able to give a good number of people access to water, which is our core mandate as a ministry.
Hata hivyo, serikali ya kaunti ya Turkana imeanzisha miradi kadhaa kama kuweka tenki na mabomba ya maji ili kuhakikisha kuwa wakazi wa kaunti hiyo wanapata maji ya kutosha kwenye matumizi yao ya kila siku, ikiwa ni pamoja na kunywesha mifugo yao.
Since 2022 vile aliingia, hatukuwa na drum kama hii ya maji, lakini sasa tumepata hii maji. Tulikuwa na shida ya maji hapa na Komekui, sasa tunakunywa maji na Komekui, maji iko na Waitorong, maji iko Turkana.
Awali wafugaji wa kuhamahama walikuwa wanasafiri kilomita kadhaa na hadi kuingia nchi jirani ya Uganda ili kupata maji kwa mifugo wao kutokana na ukosefu wa maji katika kaunti hiyo ya Turkana.
Lakini tunafurahia saizi, yani waziri wa maji, chief officer, governor wakishirikiana pamoja, saizi tunafurahia, ni tunasema kuendelea kabisa, ni tunaambia Mwenyezi Mungu awasaidie nguvu sana, yani atufikishe maji penye nitakana. Sisi ilikuwa wamama wanatembea kilomita 5 kutafuta maji, lakini vile sasa haya maji imefusisha yani watu sasa kupata maji.
Kwingineko, idara ya elimu ya kaunti ya Bungoma chini ya mkurugenzi mkuu wa elimu Pius Ng'oma inachunguza madai ya wazazi pamoja na wanafunzi wa shule ya msingi ya Sinoko iliyoko katika eneo bunge la Kanduyi baada ya kulalamikia utendakazi wa mwalimu mkuu wa shule hiyo Bi Dorcas Kenyanito. Miongoni mwa malalamishi ya wazazi pamoja na wanafunzi waliowasilisha katika afisi za mkuu wa idara ya elimu katika kaunti ya Bungoma, wanadai mwalimu mkuu Bi Dorcas Kenyanito amekuwa akiongeza karo bila kuhusisha wazazi, na sasa kila mwanafunzi analipa shilingi 15,000 kutumia rasilimali za shule hiyo kiholela na hata kuvuruga walimu kando na kukosa uhusiano mwema na wazazi.
Sinoko Primary School tumesumbuka sana, mwalimu mkuu ambayo walituletea anasumbua watoto hawasomi, anawafukuza kila siku, watoto wanapikwa, watoto wanafukuzwa mahindi, anapepa anapeleka nyumbani, amekata miti ya shule. Watoto chusi kwenda kwa michezo Bungoma High, watoto wakalipa pesa.
Mwalimu mkuu hakuweza kuwapatia watoto nafasi, wakaenda. Kufika huko watoto wakafukuzwa wakarudi nyumbani. Sasa watoto wanatangatanga kwa barabara kwa sababu ya mwalimu mkuu. Naomba serikali tusaidie mwalimu huyu atoke hapa, tupate mwalimu mwingine asaidie watoto wetu wasome. Tunalipa 15,000 kila mwanafunzi. Na mwalimu huyu hata achakaa sana kwa shule. Alikuja juzi last year, lakini sasa masumbufu ni mengi kwa watoto. Walimu wengi wameomba transfer wameenda kwa sababu yake tu.
Tangu huyo mwalimu akuje, imekuwa na tunalipa pesa. Na wakati unalipa pesa, huyo mwalimu hata hana uhusiano. Ukienda shule ukiongea na mwalimu wa class teacher wa class, anaanza kugombanisha huyo mwalimu, anasema pengine umempa hiyo pesa ili amupe.
Ni masuala ambayo wanahoji yamechangia sana kushuka kwa viwango vya elimu katika shule hiyo ikilinganishwa na miaka ya hapo nyuma, kwani mwaka jana shule hiyo ilirekodi alama ya jumla ya 289. Sasa wanasema iwapo idara ya elimu ya TSC haitachukua hatua ya kuhamisha mwalimu huyo, itawalazimu kumhamisha kwa lazima.
Kwa majina naitwa George Wekesa Juma, nikiwa mkaaji na mzaliwa hiyo area inaitwa Sinoko. Na hapa tumekuja kwa sababu ya shule hiyo ya Sinoko ambayo ilianzishwa mwaka wa 1986. Mimi nikiwa mwanafunzi wa kwanza nasari ya kwanza nikiattend hiyo shule. Leo hii tangu mwaka wa 86 ndio malalamiko kamili imeshuka kwa hiyo shule kwa sababu ya head teacher ambaye ameletwa katika shule hiyo, Dorcas Kenyanito. Sisi kama wakaaji wa Sinoko na wanafunzi wa ile shule wa zamani, tena hivi leo ni wazazi, tunasema hatujai kutana na mwalimu Sambuli kwa maisha yetu na kwa elimu ya hiyo shule. Bado mbele ya Mungu, hata Mungu anaona jua inawaka. Huyu madam ana kiburi cha aina yake na ni kama anajisimamia, mawazo yake ndio final. Mwalimu hawezi rekebisha yeye, mzazi hawezi rekebisha yeye. Yaani yeye lile atasema ndio watafata. Usipofata chukua transfer enda shule yako.
Hata hivyo, mwalimu huyo ambaye amedinda kuzungumza na wanahabari amepuuzilia mbali madai hayo. Rabsha ilishuhudiwa katika kiwanda cha kutengeneza pamba cha Malakisi huko eneo bunge la Sirisia, huku mbunge John Waluke akimwagiza meneja kujiuzulu kwa madai ya uuzaji wa vyuma kuku. Meneja huyo amehusishwa na matendo ya ufisadi na kutowajibika ipasavyo kazini. Wakazi wa eneo bunge hilo ambao walikuwa wameandamana na mbunge huyo walionekana kujawa na furaha kwa hatua hiyo, kwa maana sasa watapata afueni na huduma bora ikiwa meneja huyo ataondolewa.
Kuanzia leo, mnasikia vile wanatoka kwa hii gate leo, wakitoka saa hii ama saa ile watatoka ni leo, hakuna kukanyaga kwa hii compound siku nyingine. Na hii amri mimi natoa hii amri kama mbunge, na tena natoa hii amri kwa OCS wa hapa na maaskari kuchunga hii mali. OCS amesikia hii mali inachungwa, sisi tunaleta rais kuja kurevive hii mradi. Na DC wewe umesikia, DO umesikia kwamba muweke usalama ya kulinda.
Kimataifa, jeshi la Israel limedai hii leo kuwaua watu 90 wenye silaha na kuwakamata wengine 160 katika operesheni yake kwenye hospitali kubwa ya ukanda wa Gaza ya Al-Shifa. Israel inadai kuwa wapiganaji wa Hamas hutumia mahandaki hospitali hiyo kujificha na kuratibu mashambulizi yao. Mara kadhaa Hamas na wahudumu wa afya wamekuwa wakikanusha kuwa hospitali hiyo hutumiwa kwa madhumuni ya kijeshi au kuwahifadhi wapiganaji. Hayo yakijiri, familia za mateka za wanaharakati wameandamana na kuzuia barabara kuu mjini Tel Aviv, wakishinikiza serikali ya Israel kufikia makubaliano yatakayowezesha mateka zaidi kuachiwa huru. Watu wengine 28 wameuawa kufuatia mashambulizi ya Israel katika kambi ya wakimbizi ya Deir al-Balah, huku waziri mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu akisema pia kuwa analenga kuanzisha operesheni huko Rafah. Na hadi kufikia hapo nahitimisha taarifa zetu za Muliko la Radio Simba. Jina langu ni Hesbon Magangi. Endelea kusikiliza Radio Simba.
Hizo ni habari za Radio Simba FM. Tunakujuza pindi zinapochipuka. Radio Simba 96.9 FM, sauti ya jamii.